Binadamu, nawapenda binadamu,
Huyu jamaa kiboko. Mwangalie, dogo, nilikwambia huwezi shindana na mimi wewe.
siwapendi binadamu,
Unaona sasa? Huwezi shindana na mimi sasa, angalia ulivyokuwa sasa.
nampenda Mungu wangu.
Mimi ndo Mnyalu, kama ulikuwa unijui.
Alisema anakuja leo yule.
Mimi ndo Mnyalu.
Anakuja kudai kodi yake.
Cheka nilivyomfanyia huyo.
Anakuja kudai hela yake.
Mkubwa ni mkubwa siku zote.
Anataka milioni 2.
Mtu mzima dawa.
Kodi, anataka kodi milioni 2 ile.
Amekuonyesha wewe. Amemuonesha.
Hivi naenda huku naenda huku. Sasa nikawa nilikuwa naenda huku. Milioni 2 yake anadai hiyo.
Amekuonesha wewe. Amekuonesha.
Usipokuwa makini anakufunza kwenye nyumba yake. Nilikuwa naenda huku. Kweli Mungu yupo, Mungu anajua kutenda wewe, kutenda.
Nampenda Yesu,
Akiniacha Yesu nitalia wewe.
Habari yako? Nikilia Yesu atanibeba, atanipeleka mpaka mbinguni. Habari yako?
Anakuja huyo. Huyo hapo anakuja. Huyo. Habari yako, habari yako.
Kuna matatizo ya akili.
Unajua nini? Mimi nataka nigombee urais. Nipo nasubiri mpite. Nipeni kula, tawatafutieni mbuzi mwenye nani, mwenye matege.
Ah. Twende ukachukue fomu, twende ukachukue.
Ili nigombee urais.
Twende ukachukue fomu wewe gombea urais.
Ili niwawekee bomba zinazotoa maziwa.
Twende. Leta nikusikie na hivi. Twende. Twende wewe shuka. Twende.
Mambo ya urais haya.
Twende ukagombee.
Alikuja lakini.
Alikuja.
Anataka habari gani?
Salama salama tu.
Nimemisi.
Naye nakumisi.
Alileta maparachichi chopo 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 chopo.
Kila kitu.
Kipo home.
Kila kitu.
Oh. Rafiki yangu yule nasikia alikufa. Alikufa juzi. Asubuhi na mapema. Mbali tumetoka.
Twende tunaenda kugombea, tunaenda Ndo rais huo.
Urais huo.
Tunataka rais, ndo rais.
Nataka urais tukachukue peni, tukachukue fomu.
Twende tukachukue fomu.
Tukachukue fomu. Bwana. Tukachukue fomu tugombee urais mimi. Niwaletee bomba zinazotumia zinazotoa maziwa.
Najua kuchukua rais utatengeneza huku.
Umeme unaotumia miti.
Huyu bwana
Naombeni mnipe kula zenu.
Watakupa kula usijali. Kula tu.
Nataka nigombee niwe rais.
Watakupa tena, utakuwa rais bora.
Huku kuna ofisi za serikali.
Ipo pale kati pale.
Magufuli ndio anakaa huku.
Magufuli si unajua yupo huku.
Kikwete.
Wote.
Wote marafiki zangu.
Marafiki zako?
Yeah.
Kumbe mtu mkubwa anajulikana hivyo.
Ni mheshimiwa, nikipita saluti. Tap. Chapa.
Twende ukagombee. Odi. Hapa.
Rais.
Kaa chini hapa. Hapa ndo unagombea urais.
Na fomu wanatoa hapa.
Fomu anatoa hapa ndo huyu hapa.
Karibuni.
Karibu sana.
Karibu. Umekuja.
Kaa chini sasa tugombea vizuri urais. Kaa chini.
Kwanza.
Kaa chini kwanza.
Yaani naye kwanza nani yangu najua sipendi kuonekana. Mimi na hela wataniua bure.
Naomba unisaidie nimeta ndugu yangu kwa hali nilomkuta si nzuri kabisa.
Ana shida gani? Anataka fomu.
Nesi aniue.
Basi da.
Kama utaweza naomba unipige kidogo. Na mgonjwa.
Basi sawa.
Watanzania naombeni kula zenu mimi.
Na kaa hapo nisubiri.
Naenda kusaini.
Nenda kusaini.
Chukulia fomu ya urais.
Haya.
Na madaftari zangu kwanza nitasaini.
Hizo mwachie. Nenda kusaini. Nenda kusaini.
Nipe fomu na mimi kabisa nikasaini.
Wewe subiri nakuletea.
Peni yangu niachie nitasaini.
Peni mimi ndo naenda kusaini.
Yaani saini basi haraka.
Haya, nenda.
Nataka nifanye na mimi kitu changu na mimi niwe rais.
Usijali.
Afrika Kusini hivi Tanzania chukua fomu hiyo haraka. Lete fomu haraka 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 haraka. Lete fomu hiyo, lete fomu hiyo. Nataka niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa kazi tu jamani, hapa kazi tu.
Jemedali letu Magufuli ndo linalofanya hivyo. Ni hapa kazi tu. Kuna masiala. Akileta utani, sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani. Sukuma ndani. Sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani.
Natekeo mama oh. Tulia, tulia, sio na tulia. Dogo ndugu. Naomba ugeuke.
Nimechoka. Nipo wapi tena?
Unaruhusiwa kuja.
Nipo wapi tena?
Tulia kijana, tulia kwanza. Sio namba pana.
Wewe ni nani?
Utakuja kujua baadaye.
Mimi kwa ninaitwa nani? Jina langu mimi ni nani hivi?
Jina lako.
Eh.
Naitwa Lois. Wewe ni
Jina langu nani tena?
Lois, Lois, Lois.
Sijasikia jina langu.
Lois, Lois, Lois.
Ndio mimi hapa. Nipo hapa. Kumbe jina langu zuri. Watu tunafanya nini hapa?
Ndio. Unajua akili yake bado hajarudi vizuri. Bado dawa haijafanya kazi ila kwa muda mfupi.
Basi sawa.
Sasa huyo alikuwa anaishi na nani?
Sijui nafanya nini.
Kwa nini kaka?
Kaka yake huyo yupo hapa.
Yupo kaka.
Hapa hapa kabisa.
Ndio.
Yeye ndo anamfanyia kitendo hichi au
Naishi atakuwa kaka. Maana mimi nimemkuta tu hapo njiani nikamuona huyu mimi namjua, basi nimsaidie maana ni jirani yangu.
njiani kila huku kijana.
Lois.
Lois.
Jina langu.
Lois, Lois.
Jina langu Lois. Lois, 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 Lois.
Ongea sana ndugu yangu. Geukia hivi, geukia hivi, geukia hivi.
Ati huyu naye jina lake anaitwa Lois.
Mwangalie, angalia huyo. Nawe kaka.
Nimesahau tena.
Subiri kwanza. Usiende kwa pupa. Maana ndo yake nilikuwa inajirudia. Tulia kwanza. Apate fahamu.
Sadati.
Ndio
Rafiki yako Sadati?
nipo.
Unatafuta nini huko sasa?
Mwanangu.
Mbona tupo polini kunitafuta nini polini huko Sadati?
Nakuja kusaidia mwanangu.
Nani mimi? Unasaidia nini?
Mwanangu. Sijui ndugu yako amekuloga.
Mimi nipo sawa.
Hamna, uko sawa. Sema maziara.
Eh?
Angalia, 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 angalia. Angalia.
Sina nikanipa haya.
Sasa mimi nimekuta kwenye hali hii, umeona ume. Anaandika andika sijui vitu vitu gani.
Cha kwanza pole sana kwa shida unazopitia. Pole sana kwa tabu, shida na ziki ulizopitia. Kakako ni mbaya sana. Sana. Sababu kakako kadiriki kwenda uenda kukuroga wewe. Kuna waganga wengine hawaangalii. Yaani akiambiwa akiwa kazi, kazi yake anatumia vibaya.
Sawa.
Uganga sio kuroga, kumroga mtu. Uganga ni kusaidia. Na ndio ulivyo uganga. Kuna uganga aina mbili.
Kabisa.
Kuna uganga kuroga watu na kuna uganga kusaidia. Mganga anaenda kaka yako, mganga ni mbaya sana. Kaka yako anaenda kukuroga wewe.
Mganga, nashukuru kwa kunisaidia.
Pole sana
Nashukuru sana sana.
Hivi kweli
Ila sasa nataka nikuulize swali moja. Kama kaka yako ndio alichokufanyia hivi, wewe unapenda kumfanyia nini, tumfanyie nini na sisi na yani kama malipo, yani kumlipizia kwa alichokifanya? Sema, kuwa serious.
Najua mtaalamu, mimi nashukuru kwanza kwa kuniokoa mimi.
Kuwa serious.
Kwa sababu kama nilikuwa katika hali hii tayari mtaani nilikuwa washanichukulia vibaya. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. Lakini wanasema usilipe ubaya au usilipe wema kwa ubaya, sijui hivyo. Lakini kuna wakati nakufikia mtu na unachoka, lazima tu na wewe ulipe kisasi. Kwa hiyo mimi naomba kakaangu, kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa sijielewi, tunakuja kushtuka nipo hapa. Naomba na yeye kidogo angalau aonje kidogo kikombe hichi, yani kikombe hichi na yeye kimpate kidogo, na yeye aone raha ya maisha hayo kupitia huko, asijielewe kabisa na yeye.
Basi sawa.
Na huyo mganga aliyefanya hivyo, kwa sababu najua hata kama mbele ya Mwenyezi Mungu hana thamani, naye mpe kichapo huko huko, wote waadhibu.
Ombi lako lina sawa. Basi naomba mgeuke. Na miguuni mnyoshe. Nataka niwape kinga.
Sababu tuna kinga tayari.
Wewe kuta kitu chochote hata ukutapa kwa mganga popote. Wewe pita, usiogope.
Sawa.
Upo huru.
Sawa.
Na hizo nguo ukifika nyumbani naomba uzivue kwa sababu nguo hizo yaani zishapata nuksi.
Sawa.
Nuksi.
Nizivue kabisa. Hizo tazichoma kabisa moto hapa.
Sawa.
Ah, nashukuru.
Nenda.
Ah, mizimu ya kulia kushoto ikulinde kabisa.
Ah, na nyie.
Haya, tunaenda. Asante sana kwa kusaidia.
Sasa subiri cha kwako kinakuja.
Mwache kidogo. Haina shida. Na bado.
Daima malipo ya muovu ni adhabu.